Ya Uchumi ya Baraza la Wawakilishi imeshauri Wizara ya Fedha na Mipango kuifuatilia kwa makini miradi inayotekelezwa na serikali ili fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi hiyo zitumike kama ilivyokusudiwa.
Sio kuna uzembe wa aina yoyote tokea michoro mpaka ujenzi wa hii miradi yote ambayo inafadhiliwa na hawa wenzetu mradi kupitia BZ.
Wajumbe wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani wametoa ushauri huo wakati walipotembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na wizara hiyo. Miongoni mwa miradi waliotembelea ni mtaro wa maji katika bwawa la Mwantenga, maegesho ya magari katika uwanja wa Malindi pamoja na Wellness. Aidha, kamati hiyo imewashauri wasimamizi wa miradi hiyo kuwa waaminifu na kufuatilia kwa ukaribu ujenzi wa miradi hiyo ili kuiepushia gharama serikali kwa kutengeneza tena miradi hiyo kwa mara nyingine baada ya kukabidhiwa.
Unapofika wakati jambo ambalo limepangwa, fedha zimeingia, basi liratibiwe kama vile lilokuwa limepangwa. Usizembezembee, fedha zimekuja. Hata hao ambao wanatupa hizo fedha zao wanafuatilia.
Kuona serikali inajitahidi na inapanga vitu vizuri, lakini bado hatujawa na usimamizi mzuri.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amesema ucheleweshaji na upatikanaji wa fedha za kutekeleza miradi hiyo kwa wakati ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazokwaza utekelezaji wa miradi hiyo. Mapema kamati hiyo ilipokea taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2022.
Changamoto kadhaa ambazo zinahusiana na utekelezaji wa mradi ikiwemo kuchelewa kwa fedha kutoka Benki ya Dunia kutokana na hatua za kibenki ambazo zinahitajika kufanywa kabla ya fedha hizo kutoka. Hatua hizo ikiwemo maombi yote yanayotakiwa kupitia katika mfumo maalum wa kuombea fedha ambao unaitwa Client Connection ambao bado ulikuwa haujaunganishwa kwenye program hii.
Subscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa sahihi kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar.